Ndio hiyo inaenda kumuondoa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo amalizie kuchukua mafao yake, akijua mwezi wa kwanza hatutokuwa naye Murtaza Mangungu, hasa sio yeye tu, na hata wajumbe wake hatuna imani nao tena.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Sawa, kwenye swala la uongozi ambalo tunalizungumza, wewe umeonekana ni miongoni mwa mashabiki ambao unapingana vikali na uongozi huu ambao upo. Ni wapi sasa ambapo mnafeli wakati nyinyi ndio ambao mna dhamana ya kuweka uongozi?
Binafsi kwenye ukweli unatakiwa useme ukweli, na kwenye maovu usitaki kutetea, lazima usimame njia kuu. Mimi binafsi nipo kama msumeno. Nitapita pale panapohitajika kupita ili nipate mbao iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo siwezi kutetea maovu hata kidogo. Kwa hiyo mimi nitasimama njia kuu mpaka nihakikishe uongozi huu ambaye umekaa madarakani kifojali unaondoka madarakani na kwenda kuchagua viongozi wengine. Na kwa bahati nzuri ingekuwa imebaki labda miaka miwili mbele, tungenyanyasika sana. Tungeisha, yani sio kukonda, watu wangeisha na watu wangepata sana ugonjwa wa kisukari. Lakini kwa bahati nzuri ndio mwaka wake wa mwisho na miezi imebaki mitatu mpaka sasa tunavyozungumza. Kwa hiyo muda ukifika mwezi wa kwanza tutaenda kupata uongozi mpya ambaye utaenda kuungana na bodi mpya ya upande wa Mohamed Dewji ambaye kashavunja bodi yake. Sababu wale anateua hata saa 8 usiku anawaweka pembeni na anaweka watu wengine, lakini wa viongozi upande wa wanachama wamechaguliwa na wanachama, lazima utaratibu ufuatwe ndio waondoke madarakani. Na kama yeye mwenyewe alisema hatoki mpaka kikatiba, katiba ndio hiyo inaenda kumuondoa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo amalizie kuchukua mafao yake, akijua mwezi wa kwanza hatutokuwa naye Murtaza Mangungu, hasa sio yeye tu, na hata wajumbe wake hatuna imani nao tena, ambaye wengine walitoka ule uchaguzi 2018 walirudi tena kwa mara nyingine. Hii nawaambia hawatorudi tena. Hawa wenyewe pia wakimaliza muda huu wasichukue tena fomu, watulie tu wakaendelea na majukumu yao mengine ya kimaisha nje ya uongozi wa klabu ya Simba. Tumeshawachoka.
Upande wa mwekezaji hakuna shida, shida ni upande wa nyinyi wanachama, si ndio?
Upande wa mwekezaji shida inawezekana ipo, lakini hatuwezi kuizungumza shida ya upande wa mwekezaji wakati hawa tuliowapa sisi zamana wameshindwa kutupa siri za kule, kutupa maovu ya kule. Unawezaje kumzungumzia kwamba mwekezaji ana shida 1 2 3 na kati huyu uliompa zamana kubwa ya kutetea haki za mashabiki wa klabu ya Simba, sababu wanachama ni wachache kuliko mashabiki. Tuko zaidi ya milioni 30. Sawa, mashabiki ambao wanaipenda Simba, lakini wanachama ni milioni 18 tu. Sasa kwenye milioni 18 sisi ndo tuna dhamana ya kwenda kujaji, sawa, rasilimali zetu za klabu zinatumika vipi na timu yetu inaendeshwa vipi, kila kitu lazima tujaji. Kwa hiyo tumeona uvujifu au matumizi mabaya ya klabu yetu kwenye kuchukua logo ya klabu kwenda kwenye bidhaa za tajiri wetu Mohamed, ambaye kwenye kampuni yao Mohamed Enterprise kwenda kutengeneza ngano, na ngano ikisambaa mitaani ikianza kuuzika kutumia logo yetu. Je, huu mkataba wameliingia wapi na kwa makubaliano yao ipi? Kwa sababu tunachokiamini sisi, yeye Mo amekuja Simba kuja kutaka kuwekeza Simba. Mpaka sasa Mo hajawa mwekezaji, lakini dhamira yake kubwa ni kuwekeza Simba, na ndio maana anaitwa mwekezaji, kwa sababu ndio slogan aliyokuja nayo na mfumo ndio huo uliokuwepo kupitia katiba hii ambaye haiko sawa, inatakiwa ifanywe mabadiliko ili ikae sawa, twende kwenye hiyo Simba Company Limited. Haiwezi kuwa Simba Company Limited bila kuwa na share za pande zote mbili. Sasa kampuni bado Simba Company Limited, lakini tunaiona sasa ngano ya Company Limited tayari imezalishwa kupitia logo yetu. Sasa tunajiuliza hicho kiwanda kiko Gongo la Mboto, kiko Mombasa au kiko kule Macho Masaki kwenye ofisi zetu za Simba? Tunataka tujue sisi kama wanachama. Naamini hili tusipojibiwa hapa, tutaenda kujibiwa kwenye mkutano wa mwisho wa mwaka ule 2026 mwezi wa kwanza. Tutajibiwa pale, tutajua pale, sababu tajiri atakuwepo na viongozi wa klabu ya Simba hawa ambao wamemaliza muda wao pia watakuwepo, watatujibu pale kwenda kukabidhi kijiti kwa viongozi ambao watakuja msimu unaokuja. Maana watatujibu huu mkataba wameingia wapi na gharama yake ni shilingi ngapi. Leo tumevaa beti wetu tunajua bilioni 20. Tumevaa Jeruti tunajua bilioni 38. Hapa tuna Prisoner tunajua bilioni 5. Je, hawa Simba Premium ambaye ni unga wa ngano kupitia logo yetu ya klabu, je, mkataba huo umeingiwa wapi na gharama kiasi gani? Watatujibu pale. Na kama Mangungu na watu wake wameingia mkataba kimya kimya, sisi tutamkataa pale, na ndipo atakapotujibu pale kwamba wameingia mkataba kwa maana gani na walikuwa na nia gani kuiuza Simba kinyume na utaratibu, au walikuwa na malengo gani kwa ajili ya kutumia bidhaa ya logo ya Simba kwenye bidhaa za Mohamed na kitu kinyume na utaratibu. Kwa hiyo mimi naamini wanachama na mashabiki tutulie. Sisi wanachama wenye jicho la tatu tutaenda kujaji kwenye mkutano mkuu. Kwa nini ngano ipo mtaani na inauzika kimya kimya bila sisi wenyewe kujua? Mimi nilikuwa sijui kama kuna ngano, lakini nimeanza kuona kwenye logo, nimeona kwenye jezi za Simba Queens. Wao ndio walikuwa sponsor wao msimu ujao 25 26 akiwa hapa Simba Premier unga wa ngano. Kweli tuna ngano Simba. Kiwanda cha Simba kiko wapi cha ngano?
Na hatujui wenye zamana ya klabu hii. Kwa hiyo tuliowapa wao mamlaka wasimame kule mbele, wao manake ndio timu yetu wanaipeleka kwenye shimo. Sasa tutajua hiyo siku ya uchaguzi.
Mnandi, ni kama vile vinavyofanywa na uongozi wa pande zote mbili, upande wa mwekezaji lakini upande wa wanachama, ni kama vile wao wanajimaliza wao wenyewe bila kuwashirikisheni nyinyi, hususan kuzingatia kwenye ile ambalo umelizungumza la mdhamini ambaye amekaa kwenye jezi za Simba Queen.
Yeah, no doubt ni ukweli ambaye haufichiki. Si kila siku tunazungumza kwamba uongozi huu hauko makini, hauko imara. Sawa, uongozi huu hautaki kusikiliza kauli ya mshabiki wala ya mwanachama. Leo tujiulize, mashabiki jezi zimetoka, wamegombania kama nyama. Toka saa 4 usiku jezi inatambulishwa mpaka asubuhi mtu bado ananunua jezi, anaamka anamkia kwenye supu asubuhi. Maana yake nini? Watu bado wana mapenzi na klabu yao, wana mapenzi na vifaa vya klabu yao. Ina maana hata hii ngano wana Simba wanatakiwa wajue kiwanda kiko wapi kinachozalisha ngano ili wakaichangie klabu yao, lakini ngano inatoka kimya kimya. Maana yake nini? Hii ni upigaji. Kwa hiyo wana Simba hawajui kama kuna kiwanda kinazalisha ngano kupitia logo yao ambaye ni mali ya Simba, kwa sababu kuna logo ya klabu ya Simba. Bora ungeandika tu neno Simba tu pale, haina shida, sababu kuna Simba Trailer huko, kuna Simba Cement zipo huko. Lakini kuna logo ya klabu yetu, maana kinadhihirisha sio Simba Cement wala Simba Trailer. Hii ni Simba Sports Club, ni mali ya wanachama na mashabiki. Leo watu wanachukua hii logo wanaenda kutengeneza bidhaa zao na ziko mtaani zinauzwa, lakini wanataka kutuzuga zaidi, wanamweka yule kuwa man sponsor wa Simba Queens msimu ujao 25 26 ambaye unaanza sasa hivi binafsi bila sisi wenyewe kujua. Haya, kawekwa pale yule mdhamini, gharama yake shilingi ngapi? Hatujui. Kiwanda kiko wapi? Hatujui. Manake nini? Manake tunadhulumiwa, mali zetu zinaondoka bila wenyewe kujua, kwa sababu viongozi tuliowaweka wameshindwa sasa kwenda kusimamia kile tulichowatuma pale, wameenda kusimamia mahitaji yao binafsi. Lakini majibu tutayapata mwezi wa kwanza, sio mbali. Tuombe Mungu, muda utafika, watatujibu kwenye box.
Mmekuwa mkizungumza sana kwa matatizo ambayo yanatokea ndani ya klabu, lakini ni kama vile hamsikilizwi. Sasa hivi ni kama mnalazimika kusubiri hiyo Januari ifike kikatiba ili muweze kufanya uongozi mwingine. Nini ambacho pengine mmekiona mmekikosea kwenye yaliyopita, mnaona msifanye tena makosa kwenye uchaguzi unaokuja?
Makosa yaliokuwepo kwa wanachama walikuwa 100% kwenye uchaguzi wa 2022, hawakukosea kwa sababu hawakumpigia kura pamoja, alimleta Manzoki, lakini kazi bure. Manzoki alimsaidia yeye nje ya uwanja au nje ya ukumbi kupata uongozi Simba, lakini Manzoki hakuwa kigezo cha yeye kupigiwa kura, watu walimkata. Kiongozi wetu aliyopita 2022 alikuwa Karua, ndio alopita, lakini Karua alitaka kwenda mbali, lakini mwisho wa siku akazimishwa akatulia. Umeona bwana, lakini Karua ndio alishinda kwenye uchaguzi ule, lakini Mangungu kapita kwa kura feki.
Inawezekanaje sasa apite mwingine alafu anayeongoza sasa hivi ni mwingine?
Hiyo ndio mifumo hiyo ya kwenye uongozi ndio iko hivyo, sababu iliyotuumiza sisi ni kamati ya uchaguzi. Kamati ya uchaguzi ndio iliyotuumiza sisi, maana ndio ilikubali kupitisha kura feki ili Mangungu akapita.
Kwamba utaratibu ni kwamba anayepita kwa kura ni mwingine na anayekuja kuongoza ni mwingine.
Mangungu sikatoka kwenye mifumo ya kisiasa. Mangungu alikuwa mbunge Kilwa, kakosa ubunge, kadondoka Simba Sports, kaja kutafuta ugali. Sasa mtu ambaye katoka kwenye mifumo ya kisiasa anashindwaje kuleta ile mifumo kwenye Simba? Wewe ushawahi kuona wapi mchezaji umemshindwa kumchukua milioni 400 tu kuvunja mkataba umeshindwa, amesajiliwa na klabu nyingine, ni taifa lingine. Leo unamchukua ule mchezaji unamleta kwenye ukumbi wa uchaguzi eti kuja kutangaza kwamba yeye ni mchezaji, ni mshabiki wa Simba na mwanachama. Yeye hana mapenzi na upande mwingine. Na akasema pale Manzoki, mimi sivai jezi ya manyoka nyoka. Leo kavaa jezi ya nyani.
Mwanachama mwenzenu yule.
Mwanachama wa klabu gani? Mwanachama yuko wapi mpaka leo? Mbona tujamuona kwenye mikutano yote ya mwisho wa mwaka? Msimu uliopita kulikuwa na mkutano wa mwisho wa mwaka. Ulimuona Manzoki alikuja? Au kaja kwenye mkutano wa uchaguzi tu ndio kaonekana kama kuwa mwanachama, lakini kwenye mkutano wa mwisho wa mwaka kwenye kusomewa mapato na matumizi Manzoki hayupo. Ile ilikuwa ni mifumo, ile ilikuwa mifumo. Mwanachama kapata kadi lini? Yule hakuwa na kadi, yule alikuja kama mgeni mwalikwa. Hakuwa na kadi. Si alikuwa yeye na Ibenge? Ibenge mwanachama wa Simba? Au Ibenge hakuwepo kwenye ule ukumbi wa uchaguzi? Si alikuwepo siku ile pia. Ambaye sasa hizi ni kocha wa Azam FC. Kwa hiyo binafsi hii ni mifumo yeye Mangungu kaiweka ili apate uongozi na akafanikiwa, lakini wanachama wana akili timamu wamemkata. Ila kamati ya uchaguzi ndio iliyompitisha nani? Mangungu. Na mimi naamini tunapoelekea kwenye uchaguzi, hii kamati hatuitaki tena. Hii ya bwana Liwamwike hatuitaki tena, tunataka kamati mpya. Kama tajiri alivyovunja bodi yake, na sisi tunataka kamati mpya ya usajili. Sawa, ya uchaguzi ambayo ikasimamia uchaguzi wa 2026. So hii tena. Sababu kama hii ilimpitisha Mangungu, hata mwingine atakayepandikizwa anaweza akapita. Kwa hiyo tunataka kamati mpya ambayo inataka iwe na maono mapya. Simba tunataka kuijenga iwe mpya. Simba iko nafasi ya 5 barani Afrika. Simba inajulikana duniani. Leo tuonekane kwamba sisi na kama mwembe wa uani tuwe tunasumbuliwa hapa nyumbani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuna watu wanalazimisha umaarufu, wanalazimisha ukubwa barani Afrika, wanalazimisha ukubwa duniani na kati uwezo kwenye picha hawana. Simba ni timu kubwa. Huwezi kuwa nafasi ya 5 Afrika kama huna uwezo. Kuna timu zina thamani kubwa kwenye uwekezaji kuliko Simba, lakini haziko nafasi ya 5.
Wydad Casablanca zani tunakumbuka walikuwa nafasi ya pili barani Afrika. Lakini baada ya kuondoa sisi kwenye mashindano tukaenda robo finali, msimu uliofuata hawakushiriki kabisa. Msimu huu wanashiriki shirikisho. Wydad Casablanca msimu wanashiriki shirikisho. Baada wao wanapopazoea ni klabu bingwa na ndio kwenye sehemu ambayo ufalme wao tumewaondoa sisi kwenye mashindano. Lakini kwenye renki za CAF msimu huu Wydad yuko nafasi ya 8, Simba yuko nafasi ya 5. Tumemzidi nafasi ngapi? Nafasi 3 tumemzidi. Maana sisi ni wakubwa kuliko yeye. Kwa nini tumemzidi? Katoka nafasi ya pili mpaka nafasi ya 8. Nafasi 5 zimeondoka. Manake tumeshusha renki yake, lakini tukienda kwenye uwekezaji, Wydad wana uwekezaji mkubwa kuliko sisi. Kuna Raja Casablanca bado hawatuwezi, wanapiga mark time. Pamoja walitupigaga home and away kwenye mechi za makundi hizo. Tupiga 3-0 nyumbani, wakaenda kutupiga 3-1 kule kwao. Sawa, nchini Morocco. Lakini si binafsi heshima yetu kabaki pale pale na tukaenda robo finali. Pamoja walitupiga home and away, lakini sisi tumeenda robo finali. Pamoja tulienda wote na wao, lakini sisi tulienda kiheshima zaidi kwenye hatua ile. Kwa hiyo mimi ninachokiamini Simba ni klabu kubwa, ni klabu tishio kwa sasa, na ndio maana hata CAF wanaweka vipengele vingi. Mara wao mechi hiyo muingize mashabiki. Hii yote kwa kutuhofia, inawezekana hawa msimu huu wanawezekana wakaenda kuleta changamoto kubeba ile kombe la Afrika. Kama walikosa shirikisho mwaka huu klabu bingwa wanaweza kalibeba.
Sawa.
Ndio maana wameanza hivi vichangamoto mapema. Ukishakuwa mkubwa lazima utishiwe tishiwe sana, uwekewe vigingi sana, lakini sisi vote tutavuka na tukiwa na viongozi imara, naamini ubingwa wa Afrika utakuja ndani ya misimu kadhaa hapa karibuni.
Sawa.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.